Is it advisable to buy plot with a company? Explain the key things from ground perspective. Sasa in the Land Surveying Civic Education class, mfuasi anauliza kama naweza thibitisha ama kama naweza amuru kununua plot kutoka zile kampuni za mashamba. One thing tujue, hizi kampuni za mashamba ziko registered in the Kenyan government na wamefuata protocol ya kuregister from the estate agency, na pia wameregister kwa eCitizen. So wamekubalika hapa nchini. Again, kwa ground nilisema hawa land selling companies ni watu wanajituma sana na wanawezanga kusaidia ili hiyo process kutoka mwenye alikuwa na 10 acres alafu nyinyi mkuje mseto 50 by 100. So kwanza tunawashukuru, lakini kuna wengine in their pursuit ya kukua aggressive wanazidi. Sasa wanajituma mpaka wanaanza kujituma zaidi, na ndio maana wanaanza that conmanship project. Ukienda kwa ground usikie hii kampuni yenye inasema phase 6 tuliuza, sasa tuko phase 7, unakuta inaenda na so many phases, lakini si zote companies. Kuna companies ziko zinafanya kazi safi, lakini zenye hazifanyi kazi safi, ujue yes, tunaelewa that wewe uko in the dream ya kupursue finances zako na ujipange, lakini kwa ground yule mtu unauzianga plot ya 400,000 unamzubaisha miaka 3 kabla umpe title deed, kwa sababu huko umefanya land subdivision, alafu baadaye after miaka 3 unamuitisha 160 to 250,000 you process title deed yake, na ulikuwa ushasema land transfer utamfanyia, anaumianga sana. Unakutanga huyo mtu hata huyo jamaa hata hataki stories za shamba tena, na sasa anabidi kupata perspective that oh, buying a shamba is you have to be conned, na wewe ni wewe huku kucheza game zako vizuri. So venye ameniuliza explain the key things kwa ground, the only thing wakati unanunua shamba kutoka kampuni lazima ujue kama ina ni ya land subdivision ama ni ya land transfer. Ujue shamba ya land subdivision ikiuzwa kutoka kwa kampuni, kama ni plot moja unanunua 50 by 100, ujue kama na wako na 10 acres, mpaka wawai maliza kuuza zile 10 acres ndio wataweza kufanya hiyo kupata hiyo subdivision scheme na iapproviwe na Land Control Board ama iende approvals za City Hall kama si shamba ya agricultural use. So that is civic education. So the only dynamic ni wakati unafanya land search, si ulinunua 50 by 100 ambayo ni 0.05 hectares na umeonyeshwa ready title na mother title ya 10 acres. Ujue hii shamba kutoka 10 acres mpaka hiyo yako itakawia sana, kwa sababu hizi kampuni they make more profit na wewe ukidefault. So wewe unaomba, wewe umenunua plot moja yako ya 400,000, you are 80 of you, mnategea mpaka wote wamalize ili subdivision ifanywe. Wewe unaomba waharakishe, na kampuni yenyewe ina make pesa more na wakati watu wana default. So that is civic education. Majina ni Njogu. Kama una swali yote, my number is in the bio. I charge a consultation fee. Anything beyond TikTok, jua leni ya consultation fee. I'm available in office and I can come to your physical location. My number is in the bio. Feel free to consult more about this civic education ama your case scenario utaeleza, lakini ujue ukinipigia simu you first settle a consultation fee. Thank you.